Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kituo cha mtambo mkubwa wa nishati ya nyuklia barani Ulaya kilichoko katika taifa la Ukraine kimeripotiwa kulengwa na mashambulizi ya Urusi usiku wa kuamkia hii leo Ijumaa. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ametaka kusitishwa mara moja kwa mapigano katika eneo hilo ili kuepusha maafa. Msemaji wa kituo hicho Andriy Tuz amesema kwamba shambulio hilo la makombora limefanywa na vikosi vya Urusi limesababisha moto kuwaka katika mojawapo ya sehemu za kituo hicho. Tukio hili linakuja ikiwa Ukraine pamoja na Urusi zikiwa zimekubaliana kutengeneza na kuweka maeneo salama ya kibinadamu ili kuruhusu raia kuondolewa. Hayo yameelezwa mara baada ya mazungumzo ya pili baina ya mataifa hayo mawili kufanyika. Upande wa Ukraine unasema kwamba bado haujapata matokeo ambayo unahitaji, lakini makubaliano kuhusu maeneo salama yamefikiwa. Mwakilishi wa taifa la Russia naye amethibitisha makubaliano hayo pamoja na uwezekano wa kusitisha mapigano. Hata hivyo, waziri wa mambo ya kigeni wa taifa la Urusi Sergei Lavrov ameendeleza vita vyake vya maneno akiwatuhumu wanasiasa wa nchi za Magharibi kwa kueneza propaganda ya vita vya nyuklia mara baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuviweka vikosi vyake vya kimkakati katika hali ya tahadhari. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika hotuba yake amesema kwamba Ukraine imejitenga upya mara baada ya vita vya Urusi na kwamba Urusi itagharamia kila kitu. Mimi ni Harith Jaha.